Waziri Mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu ameripotiwa kutia saini katika orodha ya malengo ambayo yanaweza kushambuliwa ili kujibu mashambulizi ya makombora ya Tehrani mapema mwezi huu. Tangu pia wakati Irani ifanye shambulio la makombora huko Israeli, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo wa kuitwa Yoav Gallant amekuwa akitishia kutoa majibu mabaya ya kuashiria sahihi na ya kushangaza kwa Irani, wakati pia maafisa wa Israeli wametoa wito wa mashambulio mabaya kwenye miundombinu ya nishati ya Iran pamoja na vifaa vya nyuklia. Siku pia Alhamisi, chanzo cha Israeli ambacho kikutajwa jina kinaripotiwa kuliambia shirika la habari la ABC News ya kwamba Netanyahu aliidhinisha mipaka ya malengo. Hata hivyo, lakini chanzo hakikutoa maelezo yoyote maalum juu ya walengwa au ikiwa yanahusiana kabisa na jeshi la Iran. Pia unaweza ukashuhudia taarifa hizo za operation moja kwa moja kutoka huko Mashariki ya Kati, yani Israeli pamoja na kusini mwa Lebanon, ambako pia taarifa hizo, matukio hayo nimekuwa nikiweka moja kwa moja kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kama pia unahitaji taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia unaweza ukalipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kupata huduma ya taarifa hiyo au taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Ripoti ya ABC pia ilibainisha kuwa hakuna ratiba ya wakati bado iliyoamliwa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ya kwamba lini yatafanyika rasmi huko Iran. Mapema wiki hii pia gazeti la Washington Post lilisema ya kuwa Netanyahu alimwahidi rais wa Marekani Bwana Joe Biden ya kuwa Israeli itashambulia tu malengo ya kijeshi ya Irani katika majibu yake, na hiyo ni baada ya Joe Biden kumsihi kiongozi huyo wa Israeli kujiepusha na kushambulia miundombinu ya mafuta au nyuklia za Tehran. Wakati huo pia Tehran imekuwa ikihimiza serikali ya Kiyahudi kujizuia zaidi kuchukua hatua zisizowiana, ambako pia siku ya Jumatano waziri wa mambo ya nje wa Irani wa kuitwa Abbas Araghchi alimuonya mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuitwa Antonio Guterres ya kwamba Irani itatoa jibu la uamuzi na la kujuta iwapo Israeli itachukua hatua kushambulia nchi hiyo kwa kulipiza kisasi shambulio la makombora la Oktoba 1 mwaka huu. Katika simu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Araghchi alisema kuwa wakati Irani imekuwa ikifanya juhudi zote za kulinda amani na usalama wa eneo hilo, inabaki tayari kabisa kujibu mashambulizi kutoka Israeli kama pia italipiza kisasi kwa nchi hiyo. Na pia alimtaka Antonio Guterres kutumia rasilimali za Umoja wa Mataifa kukomesha kabisa uhalifu na uchokozi wa utawala wa Israeli na kupeleka misaada ya kibinadamu huko Lebanon pamoja na upande wa Gaza. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi zinafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unaitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa taarifa zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati mwa ulimwengu, na pia karibu sana kwenye group la WhatsApp ambako pia huko taarifa moja kwa moja zimekuwa zikipatikana kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia huko Urusi na Ukraini kupitia nambari ya 06796196. Basi sasa unaweza ukajiunga na nambari hiyo kwa njia ya WhatsApp ili pia kupata taarifa hizo moja kwa moja kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia huko nchini Urusi na Ukraini. Kigezo cha kujiunga ni unalipia kiasi cha shilingi 1,000 ili pia kupata taarifa hizo ambazo nimeweza kukujuza hapo awali.